Tayari anasema dunia mbovu, dunia hii mbovu. Alafu kuna mtu aliyeokoka, tena mtumishi wa Mungu, anazungumza vitu vya ajabu kuhusiana na sisi kuendelea kushikamana na dunia. Na dunia ishasemekana ni mbovu. Kwa hiyo sisi tuendelee kukaa kwenye ubovu? Hapana. Tuna mahali ambapo kwa kusudi hilo ndio maana Kristo alikuja ili tuweze kukaa mahali hapo. Kipindi cha Agano la Kale ilitumika damu ya mafahali na mbuzi na ya mbuzi na majivu kwa ajili ya utakaso. Lakini vitu hivi havikuweza kutakasa na kuondoa dhambi kabisa. Kwa hiyo tukaona ni jinsi gani ambavyo katika kipindi cha Agano la Kale Mungu aliweza kutumia hao wanyama kwa ajili ya kuweza kufunika tu ile dhambi, kwa sababu hakuna kitu ambacho kiliweza kuondoa dhambi isipokuwa ilikuwa lazima aje yeye mwenyewe kuja kuifanya kazi hiyo. Waebrania 9:22. Na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyizia damu vivyo hivyo. Alivinyunyizia damu vivyo hivyo. Alivinyunyizia damu vivyo hivyo. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Kwa hiyo tunaona hata katika Agano la Kale, somo hili nakumbuka tulifundisha sana, sio hapa, ilikuwa ni kanisani. Tulikuwa tunafundisha damu ya Yesu. Tukaona ni namna gani ambavyo damu ya Yesu imekuwa ikifanya kazi. Hakuna ondoleo pasipo damu. Na ndio naona kwamba kina Adamu walitakaswa pale mahali ambapo Bwana alipochinja ule mnyama akamwaga damu akawavisha. Ndio pale mahali walipata ukombozi wao. Wakapata vazi, ndiposa msamaha ulipita kwao. Waebrania 10:1-4. Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakilisha kuwakamilisha wawakaribiao. Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabudu wakiisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka, maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Ilifunika tu. Waraka wa kwanza wa Korinto 15:50. Ndugu zangu, yasemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu urithi ufalme wa kutoharibika. Kwa manake ni kwamba tumeona ni namna gani ambavyo damu na nyama haiwezi kurithi ufalme wa Mungu. Na tukiangalia maisha ya mwilini ambayo ndio tunasema ni damu na nyama, ndio huku kwenye upinzani huu. Mahali kuna huku kwenye nini, kwenye eneo la hasi, ndio mahali ambapo mtu mwanadamu anaishi mwilini. Na kuishi mwilini sasa ndio pinzani zote hizo tutakutana nazo, na kuishi ama hicho ambacho mimi nakiishi sasa, kwa maana maisha ya mwilini, kwa hayo siwezi kuingia mbinguni. Damu na nyama haiwezi kuingia. Kwa maana yake ni kwamba lazima nihame. Huu mwili lazima uwe connected na niweze kuunganika pamoja kama tulivyochora kwenye ule mviringo wa nafsi, mwili na roho. Hata mimi sasa niweze kuishi mbinguni nikingali hapa duniani. Niweze kuishi mbinguni nikingali hapa duniani. Kuna nimesema maisha ni kitabu. Uumbaji ni kitabu. Kila mwanadamu maisha yake ni ukurasa na una mwisho wake wa kusomwa ili kitabu kiweze kufungwa. Na kitabu kikifungwa, ndio maana nikifika naenda kutoa sasa hesabu ya kila kurasa katika nini nilifanya na jinsi gani niliishi kama nilivyotakiwa. Na siwezi kuyaishi hayo maisha ya hicho kitabu nikiwa katika eneo hili la hasi. Kwa sababu hapo ndipo palipokaa upinzani wa vita ya mimi kuweza kuyaishi hayo. Kwa sababu gani?
Kwa sababu hayo yalipokuwa yanaandaliwa kwa ajili yangu, hayakuandaliwa kwenye ulimwengu wa anguko, yaliandaliwa kwenye ulimwengu uliokuwa chanya kabla ya anguko. Na kama yaliandaliwa pale, ina maana mimi ndio natakiwa nitoke huku chini nirudi kule. Nikirudi kule sasa ndio niweze kukutana na kitabu changu. Na kizungumzia kwa sura ya kitabu ili kuweza kueleweka. Na kitabu changu ndio inawezekana ikawa ni kitabu kweli mbinguni. Na kitabu changu, nikikutana na kitabu changu ndipo nitaanza kusomeka kwenye kitabu changu. Kwa nini tunapokuwa katika hali ya kidunia ya kimwili hatuonekani katika ufalme? Maana hatusomeki. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Hatusomeki. Tunasomeka tu wakati mimi nimetoka hapa nikaingia kule. Kwa hili neno linalosema msifuatishe namna mwilini, msifuatishe hivi, yani yana maana kwa sababu hauonekani na hausomeki. Utasomeka tu wakati umerudi pale. Ndio sasa kila siku una ukurasa wako. Na ukianza kuishi maisha hayo ndio utaanza, ndio tukizungumza habari ya kufanya mapenzi ya Mungu. Kufanya mapenzi ya Mungu kila mtu anajitahidi kuyafanya, lakini bado hatuwezi. Ila nitaweza kuyafanya mapenzi ya Mungu nitakapokuwa nimerudi pale. Kwa sababu mapenzi ya Mungu yako kwenye kitabu changu mimi. Ni moja ya kurasa. Kwa sababu kwenye kitabu cha uumbaji ndiko kuliko na mapenzi yake Mungu juu ya maisha yangu. Kwenye kitabu cha uumbaji ndiko kuliko na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yangu. Sasa mimi niko huku na bangaiza na bangaiza kwa sababu niko nje ya kitabu. Na kama niko nje ya kitabu, ni kweli nitahangaika. Ndio maana watu wanaenda paka wanaenda paka wanafika mahali wanamkosea na Mungu. Wanatoka wanafanya vitu ambavyo havistahili kwa sababu niko nje ya ule ukurasa wako wa siku hiyo. Nina ukurasa ambao kwa siku na saa lazima niuishi, ambao ukurasa huo ndio naenda kuutolea hesabu ya maisha yangu. Sasa kama nisipoweza kuyaishi hayo, hii inatufundisha kwamba nikisema kuna vitu ambavyo lazima yani inahusu kuachana na vitu fulani. Yaani kuna vitu unataka utake lazima utaondokana navyo. Kuna watu unataka utake lazima utaondokana nao. Mimi nimeshuhudia ziko ndoa ambazo zimeachanishwa kwa sababu ya hii mtu kuishi ukurasa wake. Si tunaparamiana huku duniani, watu wanaenda hivi, hakuna mtu anaenda, watu wanaenda tu, tunaenda tu. Alafu unakuwa umeingia mahali ambapo ni mkenge, alafu na wewe umebeba kusudi la Mungu. Sasa inakuwaje? Mwisho wa kwisho nakuta mwingine anaondolewa duniani mapema ili wewe uweze kusimama, uishi ukurasa wako. Kinyume na hapo haufiki. Kwa hiyo ili uweze kufika, makosa mliyafanya nyinyi kwa sababu tulikuwa nje ya hapo. Kwa hiyo inabidi Mungu ayatengeneze njia. Akitengeneza njia, kuna hasara zinapatikana. Ni kazi nimeenda kuajiriwa, nimefanya, kumbe mimi natakiwa kuwa mahali kwengine. Kuna vitu vingi, maisha yetu yamejichanganya na tumekaa kwenye mchanganyo ambao ni wa ajabu kabisa. Sasa tunapotaka kurudi katika eneo hili ambayo tunazungumzia sasa hapa kwenye chai, ndio kwenye ukombozi wa msalaba. Sababu ukombozi wa msalaba ndio unaonirudisha mimi pale kwenye uumbaji, kwenye kuumbwa kwangu, ili nianze na Mungu. Sasa kama imenirudisha kwenye kuumbwa kwangu ili nianze na Mungu, wewe unaonaje haya magunia marobota ndio kusanya huko nikiwa kwenye mahangaiko yangu huko duniani? Hawezi kukuruhusu kaingia naye huku. Kwa hiyo kuna maroboto utayaacha, hayawezi kupita. Ndio kwa kuambia mlango huo ni mwembamba. Ni mwembamba kweli. Kwa sababu ili uanze kutembea katika njia hiyo, kuna vitu huwezi tembea navyo, kuna watu huwezi kwenda nao, kuna mambo huwezi kuendelea kufanya, kuna hiki na kile na kile na kile. Utakuta hata kama hata huduma kama ulikuwa unaenda nayo kwa namna hiyo, umebeba marobota yako huko na kule kule, utashangaa Mungu anapangua. Mimi kwani si ilikuwa hivyo kwangu? Ilikuwa hivyo. Bomoa bomoa kila kitu, uanze kusomeka kwenye ukurasa wako. Sasa na hapo ndipo mahali sisi tuna resist, tunapingana na yeye kwa sababu tumezoea.
Yaani tuna aina fulani ya maisha tuliyozoea bila kujua kwamba ni mizigo tumebeba ambayo huwezi kupenya nayo kwenye ule mlango mwembamba. Sasa kuna watu kwa sababu ya kung'ang'ana na hayo wanajikuta hata siku ya kuondoka kwao mbingu wanashindwa kuingia kwa sababu hawakuwa tayari kuacha. Haya ni maisha ambayo mtu unakuwa flexible. Ndio pale anasema kwamba kuongozwa na Roho, kwamba yeye ndio anajua kwamba sasa huyo tunamsharpen hivi. Haya, robota hili linaondolewa. Baada ya muda fulani unashikia robota hili tunaondolewa. Kwa hiyo unakuwa wewe umekaa flexible, unakaa katika hali ya utayari wa matengenezo. Sasa kwa sababu hatunakuwa sisi hatuishi kwa namna hiyo, ama kanisa haliishi kwa namna hiyo, ndio leo kuna deliverance kila siku ndani ya kanisa. Watu wanaondolewa vitu, wakitoka wanaenda kuyaokota tena nje wanayabeba, kwa sababu hawajui kinachosababisha mpaka yeye anakuwa vile ni nini. Anaondolewa kitu, akitoka tu akirudi kwenye maisha yake ya kawaida amebeba tena amerudisha. Sasa hayo ndio yamekuwa ni maisha watu wanaishi, lakini maisha ile njia nyembamba ile lazima watu wafike hapo, ndio watu wataiona njia ya uzima. Njia ya uzima ni njia ambayo inaondoa kila kitu ambacho hakiko kwenye historia ya maisha yako kulingana na ufalme wa Mungu. Sababu kuna historia ya maisha yako kulingana na ufalme wa Mungu, kwamba wewe ilikuwaje ukawepo, mimi ilikuwaje nikawepo. Sasa ikishafika hapo, ndio pale Paulo akasema, jamani, sio mimi bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Alikuwa na ujasiri huo kwa sababu aliondoa marobota yote. Akasema, aisee, wewe kaa sasa. Kwa kile ambacho nimeona, kaa wewe sasa na utawale na umiliki. Jina kaa pembeni, cheo kaa pembeni, heshima kaa pembeni, elimu kaa pembeni. Hata kama nimesoma nikafika wapi nikafanya nini, kila kitu kitakaa pembeni. Leo mtu anakemea pepo mmoja tu anatoka mabega yanapanda. Huyu mtu bado anahitaji ukombozi. Ukombozi wa nguvu ya msalaba haijafanya kazi ndani yake. Mtu amesoma tu kidogo anapanda, mabega yanapanda juu. Tunakuwa wajuaji. Kuna kanisa watu wanakuja tayari kiburi tayari. Hapana bwana. Ukipita kwenye hiyo njia nyembamba, kwa sababu inakuwa ni yeye tu. We hakuna marobota yetu ndio yanayofanya sisi mabega yetu tunatunisha mabega na misuli yetu. Lakini ukipita kwenye hiyo njia nyembamba huna robota hata moja. Ni Yesu tu ndio atakayekuwa anatawala kwenye maisha yako. Kila kitu kitakuwa ni yeye tu, kila kitu kitakuwa ni yeye. Kwa sababu ile nguvu ya msalaba ya ukombozi itakuwa imefanya kazi ndani ya maisha yangu. Na ikifanya kazi ndani ya maisha yangu, hata hapo ndipo utaanza kuishi wewe. Nikisema unaanza kuishi ukurasa wako, watu wanaishi kurasa za watu wengine. Ndio unakuta akiona huyu amefanya hivi kawivu. Yaani wewe utajuaje una wivu? Utataka kufanya kama yeye. Hiyo ni roho tayari kutoka kuzimu. Alafu watu wanabatiza wanasema kuna wivu mzuri na wivu mbaya. Nani alisema? Wivu wa Mungu ni wa kutaka kufanya kama yeye. Huo ndio wivu wake Mungu. Finehasi, wivu wa Bwana ulimla, ukamtafuna. Ulimtafuna kwa sababu aliona kwani nao wanatenda dhambi na Mungu hapendi dhambi. Na sisi ni taifa lake. Akaenda akawaua. Sasa watu wamebatiza dhambi wanasema kwamba ni wivu mzuri. Kwa hiyo utajikuta kwamba kila mmoja akipita katika ukombozi huo, kila mmoja ataishi ukurasa wake, na akiishi ukurasa wake ndio uhuru na kuwepo sasa na upendo ule wa kweli wa kutoka kwa Mungu. Upendo unakaa ndani ya watu, ndani ya kanisa kwa unafiki, kwa sababu sikutegemea kama Salome anaweza akawa na akapata mtu wa kumsaidia namna hii. Mbona sasa anabadilika, atanishinda. Lakini nje nina upendo naye. Ndio hiyo vitu vimejaa huko ndani ya kanisa, yaani kanisa la Kristo. Lakini kila mtu akiishi ukurasa wake, kila mtu ukurasa wake ni tofauti na mwingine, na hakuna mtu anakuwa na shughuli na mtu mwingine. Ndio kuokoka huko sasa. Sio hii wokovu tunasema. Kuokoka ni kuishi kwenye ukurasa wako wewe ambao ulikusudiwa wewe kuwa. Kama ulikuwa umepewa vichache, utatosheka na hivyo vichache. Kama ulikuwa umepewa vingi, ni kwa kusudi gani ulipewa hivyo vingi, na utaishi katika kusudi hilo katika vingi hivyo. Kwa hiyo hautakuwa na kiburi kwa watu wengine kwa sababu unavyo, na hautaonea watu wengine kwa sababu wewe vyako ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana.